Mvua ya matusi yaanguka kwa Harmonize pamoja na Rayvanny, na hii ni baada ya Kajala kuweza kujiposti video akiwa kwenye gari yake na kuingia live na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na yale ambayo amekuwa akiyaona kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Mambo hayo ni yapi? Basi nakukumbusha tu ili uweze kusubscribe kwa kutopitwa na updates na habari kali kama hizi. Turudi kwenye story kuu ya leo bwana. Harmonize sasa kwa upande wake amekuwa kama akimwataki Kajala baada ya kuona kwa sasa hivi Kajala tayari yuko na mpenzi mwingine ambaye anafanya siri sana, ingawa Juma Lokole anamfahamu na amesema ipo siku atamtaja mpenzi wa Kajala, siku na yeye akilewa atamtaja. Turudi kwa upande wa Harmonize. Harmonize ameonekana kama akimsapoti tena Rayvanny kwa sababu Vanny Boy naye na Harmonize kwa sasa hivi ni marafiki wa karibu na wote walikuwa wakidate na familia ya Kajala, nikimaanisha Harmonize alikuwa akidate na Kajala mwenyewe, lakini Rayvanny alikuwa akitoka na Paula. Na sasa baada ya kuona ama kuonekana kwa Harmonize akiweza kama kuwatakiwa Rayvanny hakuweza kukaa kimya, aliamua na yeye aweze kumsapoti ndugu yake ama rafiki yake wa karibu kwa kuweza na yeye kumwataki Paula pamoja na Kajala kwa ujumla. Lakini sasa unaambiwa kubwa liliweza kuibuka ni baada ya Kajala katika ile video yake ambayo ameshoot akiwa kwenye gari akiweza kuongea live na mtoto wake Paula, walikuwa wakiwadisi na kuwatukana matusi mazito Rayvanny pamoja na Harmonize. Wamewaita majinga mawili yasiyojitambua kwa sababu wanaacha kufanya kazi zinazoeleweka na kupushi mziki kwenda kimataifa zaidi. Wao wanakaa na kuongelea wanawake na wasichana, vitu ambavyo havitawapa faida. Lakini hata hivyo pia Kajala amewachana Harmonize pamoja na Rayvanny kwa tabia hiyo ya kuweza kuwaponda watu ambao kwa sasa hata hawazungumzii. Lakini matusi hayo bana mengineyo yalikuwa ni yakimhusu Rayvanny. Vanny Boy tunajua kwa sasa hivi yuko na Fahima, na Fahima hivi sasa ni mjamzito. Kwa hiyo Kajala anaonekana kama akiudisi ule ujauzito wa Fahima na kudai kwamba ujauzito huo sio wa Rayvanny. Wao wanawake wanazijua siri nyingi. Sasa akiendelea kumchokonoa bwana atazidi kufumua siri hizi ambazo watu walikuwa hawazifahamu. Sasa unaambiwa porojo zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni na kila mtu amekuwa na komenti yake pamoja na maoni yake kuhusiana na yale ambayo Kajala ameyasema. Lakini wapo ambao waliweza kuzungumza na kuongea kwa upande wa mashabiki. Sasa wamesema Kajala alichokifanya ni sahihi kabisa kwa sababu Rayvanny pamoja na Harmonize wamezidi sana kuwachafua huko mitandaoni. Kiki zimekuwa ni nyingi sana kama tunavyoweza kujionea, lakini hata hivyo wamekuwa kama wakimchafua kwa sababu Kajala ni mtu mzima sasa na yeye binafsi ameamua kutulia na kufanya maisha yake. Sasa watoto hao au vijana hao wakiwa kama wanamdisi na kuwa kama design wanamchokoza na kumchokonoa na kuharibu brand yake binafsi. Sasa mazito na mambo ni kama hayo. Wewe tu cha kufanya na kukumbusha tu, usisahau kushare video hii kwa wadau mbalimbali, kulike, lakini pia na kudondosha komenti yako hapo chini. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinomanoma. Kubwa kuliko bana ni kusubscribe. Ukisha subscribe basi hautopitwa na habari kama hizi konki tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kila siku. Cha kufanya tu wewe gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, lakini pia gusa alama mbili za kengele kwenye hilo hilo neno lililoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo basi kila utakapoweka video mpya utakuwa ukipata taarifa ama notification itakayokuleta moja kwa moja kuja kuangalia habari ambazo kila siku tunakuwa tunazileta hapa. Tena ni habari za moto kabisa. Ama Shamsham TV, kila kona, we are the best, hatuna mbambamba. Till the next time, noma.